Crazy Rocket now available on PMBet.
Habari, kwa jina naitwa Wakili Mwanaisha Zuberi Mndeme, ni katibu wa idara ya mambo ya nje wa chama cha ACT Wazalendo, lakini pia ni waziri kivuli wa viwanda na biashara wa chama cha ACT Wazalendo. Ndugu zangu wa Tanzania, mwaka 2025 ni mwaka muhimu sana kwetu, kwani ifikapo Oktoba mwaka huu 2025 tutapata nafasi ya kuwachagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na madiwani. Na kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi hizi zitatumikiwa kwa kipindi cha miaka 5. Tunakumbuka kwamba Januari mwaka huu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Ado Shaibu Ado alizungumza na Watanzania na wanachama kwa ujumla wa chama cha ACT Wazalendo akisema kwamba kwa mtu ambaye anatamani kutia nia ya kugombea nafasi yoyote kati ya hizi, basi anaweza kutangaza nia yake. Baada ya kukaa na kutafakari, natumia fursa hii kutangaza nia kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Kigamboni kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kwa nini natia nia kugombea nafasi hii? Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza juu ya majukumu ya wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 64(1) inasema mamlaka yote ya kutunga sheria juu ya mambo mengine yote yahusuyo Tanzania bara yatakuwa mikononi mwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, wote tunafahamu kwamba nchi yetu inaongozwa kwa katiba, sheria, miongozo na sera. Kwa kutumia taaluma yangu ya uwakili, taaluma yangu ya sheria, nitaungana na wabunge wenzangu kuweza kutunga sheria ambazo zitakuwa zinatija kwa nchi yetu na kwa Kigamboni pamoja na nchi yetu kwa ujumla. Tutatunga sheria ambazo zitalinda rasilimali za nchi yetu. Nchi yetu imebarikiwa rasilimali nyingi sana, na shabaha yetu ya chama cha ACT Wazalendo ni kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi hii zinamnufaisha kila Mtanzania. Basi kwa iwapo nitapata ridhaa ya kupata nafasi hii kupitia jimbo la Kigamboni, basi nitashirikiana na wabunge wenzangu kutunga sheria ambazo zitakuwa na tija na kulinda rasilimali za nchi yetu kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania yetu kwa ujumla. Ndugu zangu, ibara ya 63(2) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sehemu ya pili inasema Bunge itakuwa ndicho chombo kikuu cha Jamhuri ya Muungano ambacho kitakuwa na madaraka kwa niaba ya wananchi kuisimamia na kuishauri serikali na vyombo vyake katika kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa katiba hii. Iwapo nitapata ridhaa hii, basi nitatumia vyema nafasi hii kuisimamia na kuishauri serikali kama mwakilishi wa Wanakigamboni. Tunafahamu kwamba mtu ukipata nafasi ya kuwa mbunge unakuwa ni mwakilishi wa wananchi kwenye jimbo husika. Iwapo nitapata ridhaa hii, basi nitakuwa mwakilishi wa Wanakigamboni. Wanakigamboni tumekuwa tuna ajenda za muda mrefu, tumekuwa na changamoto za muda mrefu ambazo na imani kama nitapata ridhaa hii, basi tutaweza kushirikiana na Wanakigamboni kuweza kuzitatua. Changamoto mojawapo ambayo tunayo sisi Wanakigamboni ni pamoja na swala la miundombinu ya barabara. Jimbo la Kigamboni tuna changamoto kubwa ya barabara. Kuna kata ambazo havina barabara zenye viwango vya lami kabisa. Kata ya Kimbiji, kata ya Pemba Mnazi, kata ya Kisarawe tu. Na kuna maeneo ambayo daladala hazifiki kabisa. Mfano kata ya Pemba Mnazi kuna eneo linaitwa Tundu Center. Ukitoka feri ukifika Buyuni ukitumia daladala ni shilingi 3000. Lakini ukitoka Buyuni kutafuta Tundu Center inabidi utumie bodaboda na bodaboda ni shilingi 7000. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo mwana Kigamboni ambaye anaishi Tundu Center kwenda kutafuta feri, mwisho wa siku avuke upande wa pili, anatumia gharama nyingi kwenye kufikia maeneo husika. Lakini pia kutokuwepo na miundombinu mizuri ya barabara imepelekea wanafunzi kutembea umbali mrefu kuelekea mashuleni, na hii pia hupelekea utoro wa wanafunzi, na hivyo basi wanafunzi wa Kigamboni kutopata elimu ambayo ni stahiki katika mazingira ambayo ni safi na salama.
Lakini pia wana Kigamboni wanapotaka kufikia hospitali ya wilaya kutoka kwenye hizo kata wanatumia gharama nyingi sana. Hospitali yetu ya wilaya iko Geza Ulole. Sasa pata picha mtu ambaye anayekaa Tundu Center, kuitafuta Tundu Center aje ifikie Buyuni kwa bodaboda ya shilingi 7,000. Atoke Tundu Center aitafute Geza Ulole kwa shilingi 2,000, ina maana ni almost 9,000. Na ana mgonjwa, let's say hata huyo mgonjwa labda ni mama mjamzito anataka kujifungua. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo bado tuna changamoto ya kuweza kufika maeneo. Hivyo basi kama nitapewa ridhaa na chama changu pamoja na wananchi wa Kigamboni, basi nitahakikisha nakuwa sauti ya kuhakikisha kwamba jimbo letu tunapata uhakika wa miundombinu ya barabara ili mwisho wa siku tuwe na uhakika wa usafiri ambao utatusaidia kutuletea maendeleo kwenye jimbo letu. Lakini pia hii inaleta changamoto kwa wanakigamboni wanaotaka kufika kwenye shughuli zao za kujiingizia kipato. Hivyo basi kama nitapata ridhaa hii kupitia chama changu na baadaye wananchi wa Kigamboni, nitakuwa sauti wana Kigamboni kwenye kuishauri na kuisimamia serikali juu ya miundombinu ya barabara ili kurahisisha maisha ya wana Kigamboni. Ndugu zangu wa Tanzania, Kigamboni pia tumekuwa na changamoto ya vivuko. Ili uweze kuingia na kutoka Kigamboni kuna njia mbili. Unaweza ukatumia vivuko au ukatumia daraja la Mwalimu Nyerere. Tukija na swala la kivuko, Kigamboni kwa sasa tuna vivuko vitano. Tuna kivuko kimoja ambacho kipo chini ya serikali kwa maana ya TEMESA, na tuna vivuko vinne ambavyo viko chini ya Azam Marine. Na mwana Kigamboni akitaka kupanda kivuko cha serikali atapaswa alipe shilingi 200, na akipanda kivuko kilicho chini ya CTAX, I mean kilicho chini ya Azam Marine itabidi anapaswa kulipa shilingi 500. Licha ya kazi nzuri ambayo inafanywa na Azam Marine, lakini bado ni changamoto kwa wana Kigamboni. Tukumbuke kwamba kuna vivuko viwili ambavyo ni MV Kigamboni pamoja na MV Magogoni ambavyo viko matengenezo mpaka sasa. Na serikali haijatupa majibu sahihi kwamba ni lini vivuko hivi vitarudi na kuendelea na shughuli zake. Lakini pia tukumbuke kwamba kwa wanafunzi hawataweza kupanda CTAX ambayo sasa hivi of course baada ya makubaliano ya serikali na Azam Marine kwamba hawataweza kupanda CTAX unless otherwise waweze kulipa shilingi 500. Fedha ambayo kwa wanafunzi si rahisi kuilipia. Kwa hiyo mwanafunzi huyu akitumia kivuko cha MV Kazi atapita bure. Na akitumia CTAX itapaswa alipe shilingi 500, na hiyo pia iko pamoja na wananchi wengine wa kawaida. Iwapo utapata ridhaa, nitakuwa sauti ya wanakigamboni kwenye kuhakikisha serikali inaendelea na wajibu wake wa msingi wa kuvusha wanakigamboni. Tukianza na majibu sahihi ya lini vivuko vyake vya MV Kigamboni vinarejea kutoka kwenye matengenezo. Ikumbuke pia wanafunzi hao kama kutoruhusiwa kupita kwenye hivi vivuko bado ni changamoto. Sasa mwanafunzi ametoka kwanza kwenye kata ambayo haina miundombinu mizuri ya barabara, labda ametumia bodaboda au ametumia daladala, lakini kwa shida. Tena anafika pale anakutana na hiyo changamoto kwamba asubiri kivuko ambacho ni cha MV Kazi ambacho of course kinaweza kinachukua muda hata nusu saa na zaidi. Hivyo wana Kigamboni wanaendelea kupata changamoto nyingi ambazo kimsingi tunaona hazina tija wala manufaa. Daraja la Mwalimu Nyerere ni mojawapo ya njia ambayo inatumiwa na wanakigamboni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ili kupitia daraja la Mwalimu Nyerere, wanakigamboni atapaswa alipie gari, bajaji au pikipiki. Kwa kuwa kuna kivuko kimoja cha MV Kazi, utaratibu uliopo sasa hivi, magari kupitia kivuko yanaruhusiwa kuanza kuanzia saa 4 asubuhi, saa 12 asubuhi mpaka saa 4 magari yanatakiwa kupita daraja la Mwalimu Nyerere. Sasa hii bado ni changamoto kwamba unapita daraja la Mwalimu Nyerere lakini unapaswa ulilipie. Tunachopaswa tutambue ni kwamba daraja la Mwalimu Nyerere sio luxury bali ni necessity, ni daraja ambalo ni la lazima, sio daraja la luxury. Hivyo basi nitakuwa sauti ya wanakigamboni kwanza kwa kutaka kufahamu makubaliano yaliyoingiwa na NSSF na serikali juu ya daraja la Mwalimu Nyerere, lakini pia tufahamu ni jinsi gani swala la kumalizika kwa kulipia daraja la Mwalimu Nyerere linafikia mwisho. Wanakigamboni tunakuendelea kulipia daraja la Mwalimu Nyerere ni jambo ambalo linalotuumiza sana. Nitakuwa sauti ya wanakigamboni kwenye kuishauri serikali juu ya changamoto, na hili sitalifanya peke yangu, nitashirikiana na wanakigamboni kupokea maoni, ushauri na kutatua changamoto. Nitakuwa kwenye uongozi shirikishi. Ndugu zangu, mojawapo ya mambo mengine ya jumla ambayo yameniwima kugombea nafasi hii ni kwamba ni jinsi gani ambavyo natamani kuiona Kigamboni. Kigamboni ni jimbo ambalo limebarikiwa sana na tuna hali ya hewa nzuri sana, ardhi ya kutosha na wakazi wake ni wakarimu sana. Natamani Kigamboni tukiwa na uhakika wa usafiri wa kutoka na kuingia Kigamboni, barabara zenye viwango vya lami kwenye kata zote zilizo ndani ya jimbo letu, ajira za uhakika kwa vijana wa Kigamboni, Huduma bora za afya kwa wanakigamboni wote, uhakika wa hifadhi ya jamii, lakini pia elimu kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Tunataka kuwa na Kigamboni ya wote kwa ajili ya maslahi ya wote. Asanteni kwa kunisikiliza.